Mheshimiwa Rais kwa upande wa TAMISEMI ameshughulikia sana masuala ya afya ya binadamu, kwa maana kwamba anawapenda Watanzania. Ameweza kutoa vifaa tiba vyenye thamani ya bilioni 250. Mheshimiwa Rais hajaishia hapo, ameweza kuhakikisha kuna ajira 10,324 nchini Tanzania. Makofi kwa Mheshimiwa Rais. Hivyo kufanya jumla ya bilioni 600 kutumika kwenye masuala ya afya nchini Tanzania. Hili ni jambo kubwa. Mheshimiwa Rais amejali afya za Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, nalisema hivi kwa sababu vitu hivi Mheshimiwa Rais amevifanya kwa muda wa miaka miwili tu tangu alipoingia madarakani. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye swala la elimu kwa mkoa wangu wa Katavi tunaipongeza serikali, madarasa yanaendelea kujengwa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nina ombi kwa serikali. Ombi langu ni moja, ninaiomba serikali iangalie swala la madawati. Nitoe mfano, pale Mpanda mjini tuna shule ya Msakila ina upungufu wa madawati 400. Watoto darasa la kwanza wanakaa chini, chekechea wanakaa chini, la tatu wanakaa chini na la nne wanakaa chini. Lakini wana mwalimu wao mkuu Mwalimu Didas anajitahidi kuwafundisha watoto hawa mpaka hii shule ni miongoni mwa shule bora kwenye mkoa wetu wa Katavi. Lakini ipo shule ya Shanwe, Mheshimiwa Mwenyekiti, shule ya Shanwe ina upungufu wa madawati 447. Ninaiomba serikali inapotupatia vyumba vya madarasa, ninaomba iangalie utaratibu wa kuziambia halmashauri ziweze kuchonga madawati. Shule hii ya Msakila ambayo ni shule nzuri sana pale Mpanda mjini ina wanafunzi 2300, lakini shule hii ina matundu ya vyoo 10 tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, unaweza ukafikiria mwenyewe uhitaji wa wanafunzi 2300 kwenda kwenye matundu ya vyoo 10, hali inakuwaje Mheshimiwa Mwenyekiti? Hivyo niombe serikali, wakati tunakwenda kupata majengo mazuri ambayo tunajengewa sasa hivi na ambayo Mheshimiwa Rais wetu amejitahidi kupata pesa za kujenga majengo hayo, tunaomba pia miundombinu ya vyoo izingatiwe. Shule ya Shanwe ni shule ya miaka mingi, imeanza toka mwaka 1961, lakini ina miundombinu mibovu, madawati hamna, na ina vyumba 5, ina uhitaji wa vyumba 12 vya madarasa, lakini sasa hivi ina vyumba 5 tu.